Kuwait. Ah, wase wako na do baya sana.
Si tupe connection bro, tupe connection bwana.
Maybe tufanye hivi eh. By next time if I be flying out eh, I'll connect you. Yeah, one bob ya Kenya it's around 400 shillings za Kuwait.
For what?
400. Yeah, simu mbili bana za Kuwait. Oh, thank you.
Hey. Sisi tupige makofi tu, si ndio?
Je, unaona?
Jaribu kuniua. Jaribu kuniua.
Huyu mwanamke nilikwambia aje je?
Jaribu kuniua.
I told you.
Jaribu kuniua.
Je, nilikwambia aje?
Jaribu kuniua. Unataka kuniua?
Alafu na
Wanaume wawili mmekuwa mnaketi chini mnaniongelelea.
Hey, madam,
Nitakugonga.
Oh, wageni wangu.
madam nini?
Wageni wako mko kwa nani? Wageni wako mko kwa nani? Mko kwa nani huku? We, acha na simu yangu.
Hey, madam. Sasa wewe.
This is my house. This is my
Wageni mtu anajiamini ashike hiyo simu.
Shika simu. Wachana huyu mwanamke bana.
Sasa unapiga bwana yako.
Je. Je, nikwambia aje? Huyu ni kisirani. Huyu ni kisirani bwana.
Sasa kijana amini. Chukueni simu zangu. Muangalie kama kuna shida yote. Na kama kuna udanganyifu wote nadanganya. Muone vile ni muone kama kuna.
Oh, sasa tuseme kama hebu tuone sasa mzae. Wewe mwenyewe ndio amesema tunaweza angalia simu.
Angalia simu yangu.
Tuangalie.
Hatuwezi kaa, siwezi ingia bedroom yake. Mimi kama babake. Siwezi ingia hapo ni kwa hiyo bedroom yake. Sijui nini ingine anaweza kijana anaweza sema mashuku. Hata kusema hata kwamba mimi niko ni mimi niko na mimi mtoto ni yangu.
Baba ye hukuja kututembelea kuangalia mtoto ako aje, huwa anakuja paka na bidhaa kadhaa ya kutuangalia. Hata vile mtoto alizaliwa alikuja na pampers, mafuta ya mtoto, anajua tuko sawa na Wambui. Sijaona baba hata akiingia kwa bedroom ama chumba cha kulala cha Wambui. Mi naweza ambia wa Dennis, Dennis a cool down, asikize Wambui vile anamwambia, juu mi najua mimba ama mtoto ni wa Dennis. Juu hakuna mwanaume nimaiona kwa hiyo nyumba. Kama ni baba kukuja, baba yeye hukuja kutujulia hali na kutujua hatuna nini, chakula hatuko na nini, anatupea. Dennis anafaa kuunderstand vile alienda ng'ambo, aliacha msichana kwa mikono ya baba yake.
Welcome to True KTV, tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Nyinyi wenyewe mmeona venye mambo imekuwa mfuruku mfuruku hapa between Dennis babake na Wambo. So mi nikaona nitoe Wambo kidogo ndo tu have a cool conversation na baba atuambie haya maneno yalianzaje na yanaendeleaje, ndo tujue baba naye ako na mangapi ya kuongea. Babangu, karibu tena.
Asante sana.
Pole kwa mambo imehappen hapa hivi. Mi nimesema asanteni sana, na unaweza ambia watu kwanza unaitwa nani na wewe ni nani kwanza haswa kwa Dennis?
Kwa majina yangu mimi naitwa Peter Mutura ama Baba Dennis.
Ama Baba Dennis.
Mimi ndio baba ya kijana.
Baba ya kijana.
Na huyu ni msichana ni kama mimi ni kama mtoto yangu.
Mtoto yako. Baba, ningependa kukuuliza, ilianzaje ndo wewe ujipate umechip in kuanza kusaidia your daughter in law?
Hapa mama bibi yangu na watoto wangu haelewani na hii bibi.
Oh, haelewani na huyu bibi Wambo.
Haelewani hata kidogo. So nikaona msichana ako peke yako. So ili hasa msichana asaidike, nikaona mimi niingie, mimi niingie chip in.
Uingie uchip in.
Nishaingilia ili msichana nisaidie.
Ya kusaidia, eh?
Kuangalia kumbe msichana alikuwa na mimba. Na msichana akasaidia kwa mtoto. Nikaona nisaidia msichana. At least msichana aweze nini?
Apate usaidizi wa wazazi pia.
Apate usaidizi. Apate usaidizi wa wazazi na ili aweze kusimama. Sasa nikapiga na kijana ya naye ametoka hapa alikuwa ameenda Kuwait. Kijana kaenda na kakaa huko. Ndio sasa amerudi. Kijana kuja akasema hapana, mtoto si wangu.
Mtoto si wangu, eh.
Sasa nikamuuliza mtoto ni wa nani? Anataka kuniambia mtoto ni wangu? Nikamwambia hapana. Ndio sasa mmeweza kuona kwamba ameanza kusema hapa mtoto ni yangu, mimi ndio nimemweka. Ndio sasa umeona hii mfurugo tunafurugana. Lakini kusema ukweli, hii kijana ni kijana mang'aa.
Oh, anakuanga hivyo.
Anakuaga hivi. Si mtu, si kijana ati mtu ako sawa sawa. Sasa mimi kama babake pale nimefika sasa ni kusaidia yeye. At least aweze nini?
Nisaidie Nisaidie huyu hata msichana aweze kukaa, aweze kuona upendo Wazazi.
Kujisaidia. wa wazazi.
Ila hali kijana naye akaeni na kijana naye akae kuja achukue nini, akujua njia yake na aendelee.
Akae pia
Mimi ukakaa ndio tumeanza kuona mambo imeanza kuchemuka hapa.
Kuchemuka hapa eh.
Eh.
Na kama baba, ningependa kuuliza huyu kijana since atoke Kuwait, mmeonana? Juu hapa mimi aliniambia mlionana mkaongea, we ukasema hata hamjaongeleshana, haujajua kama amekuja. Mmeonana?
Mimi hata ni simu tu ananipigiaga. Nakuambia kwamba ni hapana, dadi uko namna gani? Tuko salama. Hajaniambia mimi amekuja. Hapana. Mimi hata na hata niangalia hata mwenyewe hata hajai kuja kuniambia hapana, nimekuja hapa. Yeye anakuaga hivi. Mambo mengine anakuja kuniambia, oh kulienda, oh niko namna gani? Haniambia hata kama kuna mambo ako nayo.
Yeye hukusaidia juu huwa anakutumia kitu kidogo.
Anasaidia kitu kidogo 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 hivi. Lakini hasa si mtu atakwambia ati si mtu wa kuaminika. Hapana. Hizi kijana mtu wa kuaminika. Ni mtu akuleta mambo mingi na furugu furugu hapa pale. Lakini tunajaribu tu kuona kama tutasaidia na msichana na hii kijana waweze kuelewana na waweze kurudisha hii nyumba ndani. Nikakwambia sasa tukiingilia tukikuja nimekuja hapa nisaidie nione nini ili msichana kama atasaidika. Na kama msichana kijana amini, chukueni simu zangu muangalie kama kuna shida yote na kama kuna udanganyifu wote nadanganya, muone vile ni muone kama kuna.
Oh, sasa tuseme kama hebu tuone sasa mzae. Wewe mwenyewe ndio amesema tunaweza angalia simu.
Angalia simu yangu.
Tuangalie. Kwa sababu hii ni simu ya mzae. Ndio hii hapa. Na tunaweza angalia kidogo na mzae, simu zako hata hazina password.
Kwa password yangu.
Wacha tuanze na kaka simu kadogo tuone kweli mzae amejitokeza na hakujua kama kuna kitu inaendelea ina happen. Sasa mzae amesema tuangalie simu zake kama huyu kijana anamtanganyishia. Tunaweza tuangalia simu tuone ziko wapi. Hapa hivi tuko kwa upande wa direct messages, ndio hii hapa hivi kama mnaona. Tumeanza na kaka kadogo. Hata mzae achat naona tu vitu za Naivas, KCB, M-Pesa, Airtel. Na si ati nadanganya, cameraman unge zoom, lakini iko tu hivyo, sioni kitu hapa. Hapa tu kuna ka message I say hi you to after whatever you did to message. I thank you very much. We will come September. Na hizi ni vitu tu za Hizi ni vitu za mzae tu. Sioni kitu ya maana hapa. Mzae? Hebu tuangalie hii simu ingine hapa. Hii simu haina kitu. Aka ni kadogo, hata sijui unaweza. Maybe simu tunaweza shuku ni hii. Mzae, hii simu yake hata haina password.
Yangu haikuwagi na password.
Haina password kabisa. Haina password. Si eti ni kitu tuna confirm by the haina password, ni simu ya mzae. Acha tuipitie kidogo hapa hivi. Msichana wako umemsave aje?
Msichana wangu nimemsave kama msichana wa
Oh, bibi ya Denno.
Bibi Denno eh.
Hii namba yake ya Airtel, si ndio? Bibi Denno 2. Kuna bibi hii inakaa ya Airtel.
Ni Airtel yake hii.
Bibi Denno. Tuko kwa simu ya mzae. Maybe tuingie direct messages na siko hapa. Hapa hivi tuko kwa direct messages za mzae. Tunapitia pitia kidogo tuone what is going here. Kuna promotion Naivas, kuna Airtel, kuna M-Shwari, kuna M-Pesa hapa purchase. Airtel hapa hivi. Umesema umemsave Bibi Denno kwa haka.
Bibi Dennis.
Na haka hii umemsave aje?
Nimemsave ka Bibi Dennis again.
Bibi Dennis bado ndio hii, ndio Bibi Dennis. Hata sio hata hapa ni hata alikuwa ame try kukucall, kuni try call haizo. But hapa mliandikiana message na bibi ya Dennis, hebu tuone wenye mliandikiana. Hi daddy morning. Mtoto wa fail vipoa, sijui kama unaweza kuwa hapo na dhao mbili unisaidie nimpeleke hosi Denno akituma kitu ndakurudishia. Wewe ukamwambia msichana wangu sina pesa kwa account sahi, lakini nitakuangalilia. Kitu ingine ni hivyo tu, try call, hizi zingine ni try call, try call, try call, try call. Sioni kitu ingine yenye mzae amechati hapa na huyu msichana. Hebu tuangalie WhatsApp. Hebu tuangalie upande wa WhatsApp. Tuko hapa upande wa WhatsApp. Hapa tuko kwa upande wa WhatsApp. Kwa upande wa WhatsApp Mzae hata achati WhatsApp. Najaribu kuangalia nione kama mzae anaweza kuwa anachati kitu huku kwa WhatsApp huku, lakini sioni. Hata tuko kwa WhatsApp na sioni kitu ya maana huku kenye mzae ana. Unaona, tuko kwa upande wa WhatsApp. Tuko WhatsApp lakini mi sioni. Hapa hivi kuna Bibi Dennis. Hi morning. Morning daddy. Mumeshindaje? Kuna vile nilikuwa nataka utumanishe Njeri aniletee hizo vitu juu nikikuja huku mama ataleta shida. Njeri ni nani?
Njeri ni msichana wa kazi.
Oh, pia oh, huko kwako.
Eh.
Oh, Njeri juu atutumanishe Njeri kama anaweza niletea hizi vitu kwa sababu nikikuja kwa mama ataleta shida. Usijali ndampea alete. But mimi sioni kitu mbaya huko, kitu ya maana huko sana. Wala imagine mzee ako kilia. Juu hizi kama tungekuwa na kitu fulani tungeangalia. Na mimi sioni hapa kitu. Juu mzee hajajua tunge install and delete, lakini mimi sioni haja and delete na sioni haja ya kuweka hiyo kitu hapa juu mimi sioni kitu mzae kama anachita msichana. Ni vitu tu zao wameongeza kawaida. Mzae, what is the proof that you wenda shika simu yako? Proof gani iko hapo katikati ya kuonyesha kuwa wewe na huyu msichana hakuna kitu mmefanya?
Angalia simu zangu.
Kitu ingine, proof ingine?
Proof ingine kwa kwamba umeona umejionea msichana mwenyewe anadhibitisha. Hatuwezi kaa, siwezi ingia bedroom yake. Mimi kama babake. Siwezi ingia hapo kwa hiyo bedroom yake. Sijui nini ingine anaweza kijana anaweza sema mashuku. Hata kusema hata kwamba mimi niko ni mimi niko na mimi mtoto ni yangu. Kwa hivyo tukiangalia kwa usema kweli ni kizungumkuti ya huyu kijana ni aini, huyu kijana mtoto ni yake.
Ukienda huko msichana wa nyumba anakuanga?
Na nakuaga. Eh.
So
Na yeye anatuletea mpaka ananipea chai. Eh.
So mzae, hiyo ndio ukweli yenye iko.
Hiyo ndio ukweli iko.
Kuna ukweli ingine.
Hakuwa kweli, sina mambo mengine ya kusema nini.
Mzae ndio ukweli iko.
Ita msichana wa kazi.
Tumuulize.
Msichana mumu tumuulize hii.
Mpigie simu mzae.
Tena mpigie ni. Ndio ni vyema tumpigie.
Pigie simu tuone.
Eh, ni vyema tumpigie tuna ili aweze.
Wewe mwenyewe mpigie akuje tuongee tuone kama kuna kitu inaendelea hapo katikati. Pigie tuone.
Tumpigie tuone kama itakuwa namna gani.
Weka loudspeaker ndio kila mtu asikie. Weka loudspeaker. Mzae, weka loudspeaker pia sisi tusikie tuone mambo venye iko. Unataka kumpigia tuongee naye kwa simu ama tumuite?
Mimi ndio nitafutie, mimi ndio nimtafutia.
Oh, wewe ndio ulimtafutia msichana wa nyumba?
Mimi ndio nimtafutia msichana kazi.
Oh.
Wa habari ya uko pande gani?
Weka loudspeaker.
Hebu mwambie ni hebu ambia anti yako ukuje. Eh, saa hii.
Oh, ako hapa.
Na niko tuko hapa.
Oh, walikuwa wote hapa kwani?
Eh, walikuwa hata nini? Wajua msichana mimi ndio nimletea. Mimi ndio nimemtafutia. Sasa sijui anaenda nini.
Wamekuwa na Wambo kwa gari hapa?
Hata mimi naona kwa gari wako pamoja.
Oh, si Wambo sasa acha akuje basi tuone hii mambo.
Tuone hii mambo.
Si ni watu wa kuthibitisha mambo, si hatuna ubaya. Kama anasema hawajuani basi. Mzee anasema hakuna kitu wanafanya na msichana wa nyumba anathibitisha, sisi ni nani? Si ni nani tuseme hii mambo hatuwezi thibitisha. Mzae, naomba sasa kama msichana atafika tuone venye iko, si tujue ukweli na watu wathibitishe mambo yao venye iko. Si ndio?
Ndio hiyo.
Asante. Umefika na kukumbuka.
Nimefika.
Nakukumbuka.
Habari ya baba.
Mzuri sana.
Salimia baba. Mnajuana?
Jana huyu ndiye mimi nimemleta hapa.
Wewe ndio baba alikuleta wewe?
Eh, baba ndiye alinileta.
Akakutoa wapi?
Alinitoa Kakamega.
Akakutoa Kakamega. Hebu kaa kwa hii sasa. Alikutoa Kakamega?
Asante.
Kakamega mnakula nini?
Kakamega sijakuwa huko.
Kakamega hujakuwa huko?
Eh, nilitoka huko karibu mwaka moja imeisha baba vile alinileta. Eh.
Sasa baba mnajuana?
Baba tunajuana, tulijuana naye. Kuna rafiki mwingine anajua baba, rafiki yake alinijua, ndio baba akanijulia kutoka hapo.
Ondaka wa kuconnect kazi ukakuja huko kazi.
Nikataka wa connect kazi, baba akaniambia akaona msichana wake na huyo msichana ni kama ako na mimba, hawezi kazi.
Ndio ukakuja. Sasa
Sasa nikuje nimsaidie kazi za nyumba.
Ukakuja kumsaidia. So tukipika mbwembwe hapa sana, kumbe umekuwa tu na anti kwa gari hapa.
Nimekuwa na anti hapo kwa gari juu tuko hapo na mtoto.
Oh, mko na mtoto kwa gari.
Tuko na mtoto kwa gari.
Hao watu walimaliza aje mambo yao?
Hawa watu Mambo yao hawajamaliza vizuri kwa sababu kijana anasema mimba si yake.
Wewe wakati ulikuanga kwa nyumba, dadi alikuwa anakuja huko?
Dadi alikuwa anakuja huko juu dadi ni mkarimu sana, ndio wa roho safi. Hata anti aliniambia, anti Wambo, babake ndio ameishi kumsaidia, ni roho safi sana.
Sasa tufanye hivi na sisi ndio tunaongea. Mimi nataka tupige story kidogo na wewe hapa hivi, hata mzaa akiwa mzae hapa, watu tunataka tujue ukweli, si ndio?
Kweli.
Huyu kijana amekuzingizia maneno akakurushia akasema, oh, mimba ni yako. Huyu naye akakuja. Sijuzi tulikuwa kwa nyumba ulituona?
Eh, niliwaona.
Mkatuletea chakula hata hamkukubali tukule chakula yenyewe. Vita ilianza tukaacha chakula yenyewe hapo, si tukaenda tukafukuzwa na anti.
Mkaenda.
Kama ningependa kuuliza kama kuna siri yote yenye huyu msichana anajua, wenda anaweza tuambia, si ndio? Si tuko tu hapa, tuko wewe, mimi na yeye. Ule kama kuna kitu kenye kana kafiche, maybe kuna mtu anakujanga hapo kwa hiyo nyumba, anti atajua na hawezi kupika. Kama kuna tu mtu anakujanga hapo kidogo kidogo anacheza mambo yake mbaba hivi, siwe pia umeandikwa tu hapo kazi. Yeah, unaweza tuambie tu useme wanadanganyishia baba, maybe kuna mtu anakujanga hapa, kuna mambo mbili tatu inaendelea. So unaweza tu tuambie. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Emma.
Emma, si unaweza tuambie kidogo?
Yeah. Mimi najua baba kukuwa mkarimu akiwa baba mkwe wa Wambui, ambaye Wambui ni mdosi wangu ambaye ameniajiri. Baba ye hukuja kututembelea kuangalia mtoto ako aje, huwa anakuja mpaka na bidhaa kadhaa ya kutuangalia. Hata vile mtoto alizaliwa alikuja na pampers, mafuta ya mtoto, anajua tuko sawa na Wambui. Sijaona baba hata akiingia kwa bedroom ama chumba cha kulala cha Wambui. Sijamuona hata baba akiingia, hata ni mimi ndio namtayarishia, hata si anti Wambui, ni mimi namtayarishia kinywaji, kama kuna chakula naambiwa na anti Wambui nitayarishie baba. Sijawahi ona baba akiingia kwa room, anajua tujulia tu hali.
Ongea kuna watu pia unaelezea wewe, ongea tu, nataka niangalie kamera wangu hapa anaendelea.
Yeah. Yeah. Najua tu baba ni mkarimu.
Endelea tu kuongea wewe. Baba ni mkarimu.
Yeah, baba ni mkarimu, hajaingia chumba cha Wambui. Yeah.
Sawa.
Najua mtoto ni wa Dennis.
Hapa penye nakuuliza hapa hivi sasa tunajua baba ni mkarimu. Kuna siku moja Wambo maybe ameileta mtu kwa nyumba ukaona leo ameingiza mwanaume hapo hivyo, maybe akakwambia anti iko hivi iko hivi, ama wewe mwenyewe ukadhibitisha ka kitu kadogo?
Sijaithibitisha kuangalia mwanaume mwingine ati amekuja kuona Wambui ambaye ni mdosi wangu. Watu wenye huwa wanamtembelea ni marafiki zake tu na baba peke yao, lakini hakuna mwanaume mwingine yeyote ambaye ingia kwa Wambui. Yeah.
Hakuna mwanaume mwingine
Hakuna kabisa. Yeah.
Na hii wakati yenye wanasema alikuja mwezi wa 11 nda atoke, ulikuwa?
Hiyo nilikuwa. Nilikuwa. Jo, kwa sababu walikuwa walienda Mombasa.
Kati ya nyinyi wawili, sasa Hiyo wakati ulienda ukaachwa hapo hivyo.
Walienda nikaachwa Kwa nyumba. Yeah.
Na kuna wakati mzee amesema uliitwa wakati Wambo alikuwa na mimba.
Yeah.
Akasema ajiwezi ndo akakuita ukiwa na mimba. Hapa nani anasema ukweli? Mzae umesema ulileta huyu wakati Wambo alikuwa na mimba. Na huyu naye anasema alikuja na Wambo, Wambo naye anasema mimba aliipata mwezi wa 11 Denno akitoka Dubai kuwatembelea wakienda vacation ya Mombasa. Hapo ukweli iko wapi?
Hapo ukweli iko hapa. Huyu alikuwa na hiyo mimba. Wakati nileta huyu, nileta kama nini, tusaidiane. Tusaidie nani? Huyu msichana wake, msichana wangu. Ili aweze kufanya nini? Kuweza kukua na aweze kuinuka juu. Na hizi aone upendo wa familia yetu. Ila kijana ako ng'ambo na ameenda. Sasa pale imefika, mimi nikamuuliza kijana, ndio nimwambia msichana, yes, tutamwangalia, tutamtunza na ili aweze nini, aweze kusimama na tuweze kuendelea na mbele. Sasa huyu kijana akisema mtoto ni yangu, anathibitisha thibitisho gani ingine? Sisi tuwote ni kazi yetu ilikuwa kusaidia. Yeye mimba ni yake.
Sasa wewe ni nani ukulipa?
Mtu ambaye ananilipa ni boss wangu Wambui.
Ni Wambui ndo anakulipa.
Yeah,
Na Denno huwa hakulipi?
Denno sijajua mambo ya Denno juu mdosi wangu mwenye najua ni Wambui.
Wambui ndo ukulipa.
Wambui ndio unilipa.
Oh. So huenda uko na kitu yenye unataka kuongea Kwa upande wa baba wa Dennis, kwa upande wa Dennis na Wambo, maybe unataka kuambia kitu pale Dennis. Unaweza mwambia je, uendelee ndo tukuulize maswali mbili tatu tena.
Mi naweza ambia wa Dennis, Dennis a cool down, asikize Wamboi vile anamwambia, juu mi najua mimba ama mtoto ni wa Dennis. Juu hakuna mwanaume nimaiona kwa hiyo nyumba. Kama ni baba kukuja, baba yeye kuja kutujulia hali na kutujua hatuna nini, chakula hatuko na nini, anatupea. Dennis anafaa kuunderstand vile alienda ng'ambo, aliacha msichana kwa mikono ya baba yake. Juu bado nyumbani kwa kina Dennis kulikuwa na harassment tofauti tofauti zenye walikuwa na harass Wamboi. Saa Wamboi alipata ile kukumbatiwa vizuri ama warmth vile tuna nini kwa baba. Sasa baba ndio alikuwa karibu naye. Sasa Dennis anafaa kuunderstand baba alikuwa at least alisaidia Wamboi, ndio pali Wamboi amefika aitikie na ajue baba ni wa muhimu sana katika maisha yake. Juu hata mama hakutaka Wamboi. Alikuwa anamrushia matusi ya kila aina, anamfanya vibaya. Hata ndio baba akaona wacha nimletee huyu msichana wa kazi, at least ampe roho kumweka mahali pazuri, Wamboi asikie amependwa katika hiyo familia. Saa Dennis aitikie na asikize baba yake na asikize Wamboi. Hiyo tu ndio naweza waambia.
Thank you. Mzee, ningependa nikuulize swali. Utuelezee hapa tuelewe haswa ni nini ilifanya Wambo huenda akosane na mama mkwe, of which bibi yako. Unaona nini ilikuwa hapo katikati ndo wakose kuelewana?
Hii inakuwaga kwa kila jamii, haikosagi mambo kama hii. Hii huwa na ini wanakosana ini kwa safari ya kwanza. Wanakuja kukosana kosana kwa ini, anaona kama yani sasa ile ni kama yeye amekuja nini kuharibu boma, lakini amekuja kuzingatia boma iwe nini, iwe mzuri na iwe na isimame mzuri.
Ikuwe mzuri.
Lakini hali sasa kijana haelewi hivyo. Yeye anaona kama mimi ka msichana amekuja nini kuharibu. Sasa hata msichana huyu akituacha ndio tutakuwa na nini na tutakuwa na amani. Huyu msichana hii ni bibi yake. Na hakuna siku atatoka hii boma.
Kabisa.
Mimi kama babake hakuna siku nitahakikisha kwamba amekaa hapa.
Kabisa.
Yeye hakuna ini. Msichana kuna hapa atoki na atakaa hapa maisha. Na tutaliga mbele na yeye. Kama kijana hataki, yeye anaweza kutuacha aende. Mimi kama babake ndio nione pale ataenda.
Hivyo ndio unasema.
Hapa ndio nione kama ataendelea na hii maisha ama ataendelea na mlaani.
Baba, kama uko na kitu cha kuambia Dennis pale kama kijana yako, unaweza mwambia pia wewe uone. Lazima umwambie pale, umwambie kijana yangu iko hivi iko hivi. Mpe a word of message pale.
Wacha niambie kijana wangu mzuri sana. Na nimhakikishie ukweli. Mimi kama babake nimemwambia ukweli, ndio sasa namwambia ya kwamba mimi kama babake either ni murahani ama either yeye ama yeye mwenyewe atuache aende. Hakuna kitu kingine naweza mwachia ini. Yeye ni lazima akae na ini. Akae hapa na alete nyumba amani. Yeye ni kijana yangu na hakuna siku hata moja nitakuja kumwacha. Na hakuna siku nitaacha hii msichana. Msichana ataishi hapa. Atakuwa na mtoto ingine na ingine. La sivyo kijana kama ataona ni gumu ameende. Kuna siku anasumbua hapa. Mimi ndio kusema hapa na hakuna mwingine.
Hivyo ndo wewe unasema kama baba yake Dennis.
Mimi ndio nasema kama babake. Mimi kama baba Dennis.
Mimi naona hapa kuna unity na kama mnasema hivyo ni ukweli. Huenda Dennis akae chini ajifikirie, si ni ukweli?
Eh.
Yeah, but kama kuna kitu pia nyinyi mmetuficha, huenda siku moja itakuja kujitokeza. Si huwa tunaongea ukweli na sisi ndo tunapenda kuenlarge mambo kila mtu wa ukweli. Maybe kuna mtu wako hapo pale nje na anaona hii video na anajua kila kitu itaendelea, maybe atatuambia maybe Wambo na familia yake venye inaendelea mzee, si ndio?
Eh,
Mzee, mimi sina mambo mengi ya kuongea. Huenda kuna mtu ako na kitu ya kuongea before nitakange kufungia mtu nje. Huenda maybe uko na kitu ya kuongea ama mtu mwingine ako na kitu ya kuongea before nifungie mtu nje.
Mi nikukumbusha tu Dennis arudi kwa familia yake, ajue Wamboi anampenda na hana mtu mwingine, mtoto ni wake.
So far sasa Dennis hayuko kwa nyumba.
Hayuko kwa nyumba.
Since atoke hiyo siku hayuko kwa nyumba.
Yeah. Hayuko kwa nyumba. Yeah.
Hivyo ndo wanakaa tu. Sawa, mimi sina lingine. Huenda kama kuna kitu jambo lingine nitakuja kuwaelezea. Na mama na Dennis wanakuanga kwa condition gani?
Mama na Dennis.
Bibi yako.
Wanakuwa geni, wengine wanakuja wanaelewana, mara hawaelewani. Kwa sababu kijana ni mtukutu. Si kijana ati unaweza muamini. Lakini wacha nikuambie na niwaambie na nimwambie. Mimi kama babake, hakuna mtu mwingine atapata. Baba ni muhimu katika hii boma na katika wakati wote maishani mwake. Ajua kwamba hii ni bibi yake na hii tutaishi na yeye na utaishi na hii kijana miaka yake yote. Akiona hiyo ni gumu, atuambie mapema kama atakaa kwa hii boma. Hakuna ujanja mwingine iko hapa. Na either tuelewane ama mwenyewe ahame. Hakuna njia ingine.
Kuna njia ingine.
Na lazima sheria yote, lazima discipline yote yake izingatiwe ili aweze kuwa kama akae kama mimi maisha yake. Siku moja atakuja kuwa kama mimi. Ataishi namna gani? Atalea watoto namna hii akianza hii. Akipata mwingine atapata namna gani? Hii lazima aishi kwa amani. Alete nyumba amani, yeye ni kijana yangu. Kuna mambo mengine.
Yeah. Mimi sina lingine na sitaki kuwafungia nje. Mimi nimesema asanteni sana na mambo tutayafuatilia tuone yatafika wapi. Mimi nimesema asanteni sana na sitaki kuongea mengi, kama kutakuwa na lingine tutaendelea kuupdate. Tukutane kesho ama kama kutakuwa na kitu kingine tutaambia. Mimi nimesema thanks. Bye bye.